Mungu uliye hai, Baba Mtakatifu, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kunipa siku nyingine ya kuweza kuja na mafundisho ya sehemu ya pili yanayohusiana na somo letu lile la kwanza linalosema ikimbie zinaa. Somo hili linapatikana kutoka katika kitabu cha Mwanzo 20. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, na habari inamhusu Baba Ibrahim na Mfalme Abimeleki. Baba Ibrahim na mkewe Sara na Mfalme Abimeleki na Mungu aliye hai. Ninaanza mstari wa kwanza katika Mwanzo 20. Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Maana amepata sasa uhakika, ametafuta kujua kuhusu hawa watu wawili waliofika katika nchi yake ni nani na nani. Akaambiwa na Ibrahim, Sara mimi huyu ni ndugu yangu. Na alipoulizwa Sara, Sara akajibu hivyo hivyo, Ibrahimu ni ndugu yangu. Kwa hiyo akapata uhalali wa kumtoa Sara. Sara alikuwa ni mwanamke mzuri, kwa hiyo akamtoa kwa lengo la kutaka kumfanya mke wake. Lakini Mungu akamjia usiku katika ndoto huyu bwana Abimeleki mfalme. Mungu akamwambia Abimeleki mfalme, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Mungu anamwambia Abimeleki kwa njia ya ndoto, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, kwa sababu mwanamke huyu uliyemtwaa ni mke wa mtu. Mmesikia neno hili? Ukitwaa mke wa mtu kwa lengo la kwenda kutaka kulala naye, Mwenyezi Mungu anakutambua ya kwamba wewe ni mfu. Yaani tayari amekwisha kutangazia kifo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwako muda wowote kwa sababu zozote zile. Abimeleki alikuwa hakumkaribia Sara, maandiko yanavyosema. Akamjibu Mwenyezi Mungu akamwambia, E Bwana, utaua hata taifa lenye haki? Anamuuliza Mwenyezi Mungu. Abimeleki akaendelea kuongea na Mwenyezi Mungu kwa njia ya ndoto. Anamwambia Mwenyezi Mungu, je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe alisema huyu ni ndugu yangu? Na kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa usafi wa mikono yangu nimefanya hivi. Anachokizungumza hapa Abimeleki katika ndoto akimjibu Mwenyezi Mungu ni kwamba hawa wawili wao wenyewe wamenithibitishia mimi kwamba wao ni wana ndugu, na mimi nimelihakiki hili, na baada ya kulihakiki hili ndo nikapata kibali cha kumchukua Sara. Kosa langu ni nini? Ndicho anachomuuliza Mwenyezi Mungu hapa. Mungu akamwambia Abimeleki. Sasa hapo ni maswali na majibu katika ndoto. Nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse Sara. Sasa Mungu anatoa amri na kufunga mazungumzo. Anamwambia mfalme Abimeleki kwenye ndoto, basi sasa umrudishe mwanamke huyu, umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Sikiliza, Mungu amepozesha kidogo, lakini uko mwisho atakaza tena. Anamwambia huyu mfalme Abimeleki, wako kwenye ndoto hapo, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote ulio nao. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba utakufa wewe, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote ulio nao. Mungu akawa amefunga mazungumzo na mfalme Abimeleki baada ya kumfahamisha Sara na Ibrahim ni nani na nani, kwamba Sara na Ibrahim ni mke na mume. Rudisha mke wa mtu, usipofanya hivyo nitakuangamiza wewe na watu wote uliokuwa nao. Mungu akatoweka. Abimeleki asubuhi akaamka, akawaita Kama maandiko yanavyosema. Asubuhi na mapema Abimeleki akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni nao yao. Na wao walipoyasikia yale ambayo Abimeleki amewaambia, maandiko yanasema watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Abimeleki anaitamka hii dhambi ya zinaa kuwa ni dhambi kuu. Anamlalamikia Ibrahimu, umetutenda nini? Nimekukosea nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka Ibrahim, kunikaribishia, kuniletea dhambi kuu katika utawala wangu. Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yamkini hapana hofu mahali hapa, hapana hofu ya Mungu mahala hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Ibrahimu aliogopa, akitamka Sara kama ni mke wake, watafanya ule utaratibu wao wa kuua mume, mwanamke abakie mjane, wamtwae mjane wamuoe. Ndicho kilichomfanya Ibrahim adanganye. Lakini kuna maneno muhimu hapa ambayo ni vyema tukayapitia. Mwenyezi Mungu anapomtangaza binadamu kuwa mfu kwa ajili ya zinaa. Jambo lingine anamwambia huyu bwana, usipomrudisha mwanamke huyu kwa mwenye mke, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote. Na maana kama huyu bwana angekahidi na kusema, bwana, mimi Sara nimeshahakikishiwa na Ibrahim kwamba wao ni ndugu na mimi naendelea kubaki naye kama ni mke wangu, ilikuwa ajiandae kwa kifo yeye na watu wake wote. Lakini bahati nzuri ni mwelewa, ni mcha Mungu, akalitambua hilo, akaliepuka kwa kumrudisha Sara kwa Ibrahim. Huyu Abimeleki alipokuja kumlalamikia Ibrahim, tunajifunza neno lingine. Anamwambia Ibrahim, umetenda nini? Nimekosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Tumefahamu tena hapa kwamba dhambi ya zinaa inatamkwa kama dhambi kuu. Ndio maana huko nyuma nimesema ikimbiwe, kwa sababu watu wote wanaoshiriki hii, kama Mungu alivyomtamka Abimeleki kuwa ni mfu, unabaki kuwa mfu mbele za Mungu kama unashiriki dhambi hii. Hii ni sehemu inayomhusu Ibrahim. Baadaye tutakuja na sehemu inayomhusu Yusufu, mtoto wa Israeli au mtoto wa Yakobo au mtoto wa mjukuu wa Ibrahim. Mungu akipenda, tutaonana baadaye.